Kwa heshima na taazima, leo nataka nionyeshe mai wangu. Alafu kwa nini naanza kwa heshima na taazima? Taa zima. Kwa nini taa izimwe ili heshima ifanyike? Nyinyi ni wachawi? Mnafanyia gizani, nyinyi ni wachawi? Mnazima taa, nyinyi ni wachawi? Wewe ni mchawi wewe? Sasa nyingine bwana, fanyeni kwenye mwanga ieleweke. Anyway, mtajua wenyewe, mzima taa mwasha taa, sijui nyinyi wenyewe. Anyway, leo nataka niwaambie sifa za watoto ambao mimba zao zinapatikana kwenye mwanga. Oya, hawa watoto ni weupe, ni wazuri, wana nuru. Acha tu bwana we. Alafu kuna hawa watoto ambao mimba zao zinapatikana kwenye giza. Oya, hawa watu ni weusi, ni weusi tititi kama mkaa, kama oil, yaani kama oil chafu hivi. Alafu kuna hawa watoto wanajitaka sijui maji ya kunde sijui. Hawa mimba zao ilipatikana pale blue light ilipokuwa imewashwa. Yaani taa ya blue ile ikawashwa, mimba ikafanyika. Mimba ikatokea. Oya. Alafu kuna wale watoto sasa ambao wana mabaka mabaka, yaani hapa mweusi, hapa mweupe, hapa mweusi, hapa maji ya kunde. Oya. Hawa watoto mimba yao ilipatikana wakati disco light imewasha. Taa ile ambayo inakuwa na mianga tofauti tofauti ile inamulika mara kijani, mara blue, mara nyekundu, mara ya njano. Hawa watoto hawa ndio walipatikana. Wanakuwa na mabaka mabaka hivi. Alafu kuna wale watu wanaojichubua, yaani kwamba mimba yao ilipatikana mida ya asubuhi pale, kutoka kwenye usiku tunaingia kwenye mwanga. Hey, yaani unakuta mwenyewe mtu alikuwa mweusi, ghafla amekuwa mweupe. Najiuliza imekuwa ikuwaje? Kumbe mimba yako ilipatikana asubuhi bwana. Tumetoka kwenye giza, tumeingia kwenye mwanga. Mimba ikapatikana. Watu tukaishi hivyo hivyo. Acha ajichubue tu. Sio makosa yake. Ndio kama mimba ilipatikana, usimlaumu yeye bwana. Walaumu wazazi wake.